Nadhani baadhi labda ya vyombo vya habari vilimnukuu vibaya ama vilimpredict kulingana na kile ambacho alichokisema, kwa sababu ukisikiliza clip yake mwanzo mwisho hakuna moja kwa moja alichokisema, ila unaweza ukapredict kwamba pengine alikuwa akizungumzia kuhusiana na no reform no election. Hakuna aliposema hivyo, lakini huenda alitumia lugha nyingine kuzunguka. Unajua wewe unaitwa Kamila, naweza kukwambia Kamila acha 1 2 3, lakini pia naweza nikazunguka nisikwambie Kamila acha 1 2 3, lakini tukiwa watatu nikasema tuko na mwanamke anatakiwa acha tabia 1 2 3. Wakati huo tuko mimi, Skawa na Kamila, maana yake ni ujumbe ambao unakugusa wewe moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani wanaoamini katika bila mabadiliko hakuna uchaguzi si dhambi, na wanaruhusiwa kuamini hivyo, kwa sababu hii ni Tanzania ambayo ni nchi huru. Kila mtu yupo huru kutoa mawazo yake, ili mradi havunji sheria za nchi, kuvunja utu wa mwingine wala kumtweza mwingine. Kwa hiyo mimi sioni dhambi kwa wanaoamini no reform no election, ili mradi hawavunji sheria za nchi, wako sawa, kwa sababu ni msimamo wa chama chao ama ni msimamo wa wanachokiamini. Kwa hiyo sina wasiwasi, ili mradi tu watu wasivunje sheria, na hata wale wanaoamini katika Oktoba tunatiki ni hivyo hivyo, yani ujumbe wa Msigwa usionekane kwamba ni katika wale wanaoamini katika no reform no election. Hata wale wanaosema Oktoba tunatiki lazima wafuate sheria, wakosoe kwa mujibu wa sheria.
Morning Bantu.